Sherehe na shukrani ya moyo wa Kristo leo tufanye shangwe. Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka Yesu Kristo mchungaji mwema, yeye aliyeteswa na Wayahudi juu ya msalaba hadi kufa. Leo ni siku ya tatu, amejifufua mwenyewe, hayumo tena kaburini. Hiki ni kipindi maalum cha nyimbo za kale za Pasaka za kitamaduni cha kikanisa. Kama ulivyowatazama waimbaji hao, kwaya kuu ya Mtakatifu Josefu kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, wakisema kwa sherehe na shukrani ya moyo wa Kristo leo tufanye shangwe. Nyimbo hizi, mtazamaji wangu, zikiimbwa kwa karne nyingi kabisa hadi leo, karne hii ya 21, nyimbo hizi zinapoimbwa hukumbusha Pasaka za kale kabisa na zinakumbusha mbali kabisa, eh? Hasa wale wazee wazee wa zamani mtakumbuka mbali ninapowapigia nyimbo hizi za kale za kitamaduni cha kikanisa. Naitwa Festus Makerubi nikiwa nashirikiana na mpiga picha George Kasembe, kwa pamoja na tunakuletea shangwe ya Pasaka. Tutazame waimbaji hawa, kwaya kuu ya Mtakatifu Josefu kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, wakuletea shangwe shangwe ya Pasaka. Yesu Kristo mwana wa Mungu amefufuka katika wafu. Tutazame.
Yesu leo ni mzima. Tan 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 ra, ra. Hakika mtazamaji wangu ni mzima, ni mzima. Rabi Yesu ni mzima, amekwisha fufuka, hayumo tena kaburini. Nami hapa nafurahia kabisa kuletea nyimbo za kale za kitamaduni cha kikanisa zikiimbwa kwa utukufu mkubwa kabisa na uimbaji unaojulikana kwa jina la Kwaya Kuu ya Mtakatifu Josefu kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, wakiimba kwa utukufu mkubwa kabisa wakisema ni mzima, ni mzima, Rabi Yesu leo ni mzima. Bam, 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 bam.
Amefufuka mtazamaji wangu, akawatokea wanafunzi wake huku milango imefungwa, na akawapungia mkono akiwaambia, amani na iwe kwenu. Tuna haki kufurahi leo ndugu, Bwana amefufuka kweli kweli. Leo ni sikukuu ya Pasaka, nami nakuletea shangwe kubwa kabisa ya kufufuka Mwokozi wa ulimwengu katika kipindi hiki cha nyimbo maalum za kitamaduni cha kikanisa, nyimbo za kale kabisa za Pasaka zikiimbwa kwa utukufu mkubwa. Waimbaji wa kwaya Mtakatifu Joseph, kwaya kuu hii ya Mtakatifu Joseph kutoka jijini Dar es Salaam, wanaingia hewani tena na wimbo unaojulikana kwa jina Tufurahi Ndugu. Bwana amefufuka kweli kweli, tufurahi jamani, eh? Leo ni siku nzuri kabisa ambapo ulimwengu umeweza kupata ukombozi kamili. Bwana amefufuka kwa ajili ya kazi moja ya kuja kutukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Zile kafara mbalimbali mlikuwa mnaenda kuzitoa kwa waganga wa kienyeji, mnaenda kutoa kwenye mahekalu ya kishetani, mnachinja kuku, mnachinja mbuzi, mnachinja kondoo, damu zimwagike, mambo yenu yafanikiwe. Mnaenda kuchinja hata watoto wenu, mnaenda kuchinja hata wazazi wenu, eti mpate utajiri, mpate sijui vitu gani. Yote kafara hizo za kishetani zimekomeshwa na kafara moja ya Yesu Kristo juu ya msalaba. Tufurahi ndugu. Ndio maana nafurahi hapa kuletea furaha ya kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu. Tuwatazame waimbaji hawa wafuatao.
Yesu Kristo mchungaji mwema, mtazamaji wangu, amefufuka, yuko hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu amefufuka katika wafu, hayumo tena kaburini. Hiki ni kipindi cha nyimbo za kale kabisa, kipindi maalumu hiki cha nyimbo za kale za kitamaduni cha kikanisa, zikiwa zimeimbwa kwa karne nyingi mpaka hii leo karne 21 bado zinaendelea kuimbwa. Na mimi hapa kidogo naserebuka kidogo nikifurahia ufufuko wa Mwokozi wa ulimwengu. Wimbo ambao mtazamaji wangu nakupigia hivi sasa ni wimbo unaojulikana kwa jina la Haleluya Kuu. Haleluya Kuu ni wimbo ambao umetungwa karne ya 19 na mtunzi mashuhuri sana ulimwenguni ambaye jina lake halitasahaulika mpaka mwisho wa ulimwengu huu, anajulikana kwa jina la George Frederick Handel. Waimbaji wanajulikana kwa jina la Kwaya Kuu Habari Njema watakuja na wimbo mzuri sana unaojulikana kwa jina la Astahili Mwanakondoo kupokea enzi, sifa na utajiri. Huyu ndio mwanakondoo anayepokea enzi, sifa na utajiri. Wimbo huo utauona kwa lugha adhimu ya Kiswahili na vile vile utaweza kuona ukiimbwa kwa lugha ya Kiingereza na uimbaji ujulikana kwa jina la Tabernacle Choir kutoka kule Marekani wakiimba kwa lugha. Ndio maana kwa hizi nyimbo za kale za kitamaduni cha kikanisa zimeanza kutungwa kuanzia karne ya 19, na mtunzi ambaye ametunga nyimbo hizo nyingi zaidi ni mtunzi anayejulikana kwa jina la George Frederick Handel. Tutazame waimbaji hawa wafuatao.
Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka alivyosema. Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka alivyosema. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Kristo amefufuka ni kweli. Kristo amefufuka ni kweli. Haleluya, haleluya. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, haleluya, haleluya. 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 Kristo amefufuka, Kristo haleluya, haleluya, amefufuka kaburini. Kristo kafufuka, kweli yeye, haleluya, haleluya,
Hekima, nguvu, tukufu, heshima, baraka. Mamlaka na heshima, nguvu, sifa zina Mungu wetu, aketie kitini na Mwana Kondoo.
Mamlaka na heshima, nguvu, sifa zina Mungu wetu, aketie
Aketie kitini na Mwana Kondoo. Daima milele milele milele. Mamlaka na heshima, nguvu, sifa zina Mungu wetu, aketie kitini, aketie kitini na Mwana
Hakika Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya, hayumo tena kaburini. Siku Yesu alipofufuka, walinzi walihongwa pesa na Wayahudi wakatangaza habari kwa watu kuwa Yesu hakufufuka. Walinzi hao walikula rushwa, wakitenda dhambi ya kula rushwa zama za Yesu. Hakika eti wakatangaza uongo kuwa Yesu Kristo hajafufuka. Kumbe rushwa ilianza toka zama za Yesu, mtazamaji wangu. Dhambi ya rushwa, mtazamaji wangu, ilikuwepo toka zama za Yesu Kristo, lakini mimi leo ninakutangazia ukweli ya kuwa Yesu Kristo amefufuka kweli kweli. Katika nchi ya Tanzania amefufuka, mpaka kule Dodoma, mpaka kule Kondoa Irangi amefufuka Yesu Kristo mchungaji mwema, mpaka kule Mbeya kule amefufuka Yesu Kristo. Watu wanaona mwandalia karamu Mbeya, Yesu Kristo amefufuka kweli kweli. Iringa pale, mpaka Morogoro pale, jamani, milima ya Uluguru mwandalia karamu ya Pasaka. Nami nakuletea nyimbo kali kabisa za kitamaduni za kikanisa zikikumbusha mambo mengi kabisa katika Pasaka hii ya kupendeza kabisa. Kule Tanga vipi mwandalia vipi karamu ya Pasaka? Yesu Kristo amefufuka. Naona watu wa Tanga mwandalia karamu ya Pasaka pale Tanga, mpaka kule mkoani Kilimanjaro, Moshi pale, mpaka kule milimani Uchagani kule mwandalia karamu ya Pasaka. Naona watu mwandalia karamu mbalimbali kusherehekea sikukuu ya kufufuka Mwokozi wa ulimwengu. Tuwatazame waimbaji hawa wafuatao wakileta furaha, furaha ya kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu.
Tufurahi. Bwana Yesu kafufuka. Enyi watu furahini. Bwana Yesu kafufuka. Fanyeni shangwe, kumsifu Mungu, kwani kaonyesha kweli kweli maajabu yake. Fanyeni shangwe, kumsifu Mungu, kwani kaonyesha kweli kweli maajabu yake. Enyi wanadamu, Mungu wetu amefufuka. Njoni kwa furaha tukashangilie. Aliyekubali kuja kwetu kutukomboa, kafufuka mzima kaburini mwake. Enyi watu furahini. Bwana Yesu kafufuka. Enyi watu furahini. Bwana Yesu kafufuka. Fanyeni shangwe, kumsifu Mungu, kwani kaonyesha kweli kweli maajabu yake. Fanyeni shangwe, kumsifu Mungu, kwani kaonyesha kweli kweli maajabu yake.
Mtazamaji wangu, natumaini ya kwamba umebarikiwa na nyimbo hizi maalum kabisa nilizokuandalia katika Pasaka hii ya kupendeza kabisa, ambapo Mwokozi wa ulimwengu amefufuka katika nchi yetu ya Tanzania. Amefufuka ili atuletee ukombozi kamili kwa wale ambao wanamwamini. Naamini kwamba umeweza kubarikiwa na nyimbo ambazo nimekuandalia katika Pasaka ya mwaka huu. Nyimbo za kale za Pasaka ni nyimbo za kitamaduni cha Kipasaka, zimeimbwa kwa karne nyingi kabisa, kuanzia karne ya kwanza kule mpaka hii karne ya 21, bado zaendelea kuimbwa na kuleta furaha, furaha ya kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu. Niliyekuletea kipindi hiki maalum naitwa Festus Makerubi, nikiwa nashirikiana mpiga picha George Kasembe. Atazama kwa makini kabisa, anakupungia mkono hivi. George Kasembe, njoo basi hapa, watu wakuone kidogo basi. Aya, unamwona George Kasembe mpiga picha wangu hapa. Amependeza kabisa. Piga kayama basi. Piga. Wasalimia watazamaji basi.
Heri ya Pasaka.
Haya, asante sana George Kasembe. Mtazamaji wangu, basi umeweza kumuona mpiga picha wangu hapa George Kasembe. Kafurahi kabisa siku ya leo ya Pasaka, inapendeza kabisa. Basi nikutakie sherehe njema za sikukuu ya Pasaka, na Mungu aliyezifanya mbingu na nchi akubariki kutoka Sioni. Uwe na sherehe njema za sikukuu hii ya leo ya Pasaka. Asante na kwaherini.